Kati ya majaji ambao wameweza kujudge hii audition ya Kohath Music kwa upande wa waimbaji. Kaka Korg, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe.
Amina sana. How does it feel kuwa mmoja kati ya majaji ambao wameweza kujudge hii audition?
Actually I'm honored. Na namshukuru Mungu, sio kwamba mimi nina uwezo mkubwa kupita watu wengine, ila wapo watu ambao wamenizidi uwezo, lakini tunatofautiana kwenye swala linaloitwa grace. Mungu anapoamua kukuneemesha na kukuinua, kukuketisha na wakuu au kukuweka sehemu fulani, huyo ni Mungu sasa. Hiyo sio swala tu la ujuzi wangu binafsi, lakini ni Mungu ndo amenipa neema na najisikia vizuri kuwa kwenye hii sehemu, kwa sababu pia licha ya grace nimekifanyia kazi hiki kitu ambacho kimenifanya mpaka niwe sehemu hii. Kwa hiyo neema ya Mungu ikiwa juu yangu na mimi nimefanyia kazi kile alichonipa ndicho kimenifikisha hapa.
Kwa wale watu ambao wanakutazama ambao wangependa kuja kwenye huu usaili, vitu gani vya muhimu ambavyo ungependa kuwaambia?
Kitu ambacho ningeweza kuambia wale ambao bado hawajafika kwenye hizi auditions, kitu cha kwanza, kwanza amini, najua unataka kwenda kufanya nini. Hicho ni kitu cha kwanza. Ukija hapa kwenye auditions, hata kama mimi ningekuwa in their place kwamba ndo naenda kufanya, lazima kwanza nijipange ninaenda kufanya nini. Sasa changamoto kubwa ni wengi wanaenda wakiwa na less materials. Mtu anakuja hapo kimshtua kufanya kitu fulani, anaanza tena kuwaza. Kwa hiyo inatakiwa ujipange na vitu vingi, kuwa na vocabulary kubwa. Alafu ukifika hapa, hata kama ukiambiwa fanya hivi, unacho, ila tu jua unakuja kufanya nini, afu kuwa na confidence ya kile ambacho unakifanya. Uwe bold enough tunapokuuliza wewe unaimba sauti ya ngapi, usiseme nahisi naimba sauti ya kwanza au ya pili. Kuwa bold enough kusema mimi ni sauti ya kwanza.
Naimba sauti ya tatu na ya pili.
Okay. Na tukitaka sasa, maana upo kwenye timu, tunakuweka kwenye sauti ipi?
Sauti ya tatu.
Sauti ya tatu.
Yes.
Kwa sababu Kohath tunatafuta watu ambao wanajiamini na watu wanaojua wanataka nini. Kwa hiyo ni wale ambao bado hamjafika, jueni kwamba mnapokuja hapa mnatakiwa muwe tayari kwenye kichwa chenu. Kwanza una confidence, alafu pia ukija hapa jiamini zaidi, najua kabisa unataka kufanya nini.
Una judge watu wengi sana wamefika leo toka walivyokuja mpaka sasa hivi ni mamia ya watu, na wengine tumewaona hapo nje, na wengine watakuja kesho, wengine watakuja kesho kutwa. Wewe kwa upande wako, vitu gani ambavyo unazingatia?
Vitu ni vingi. Kuna swala la sauti ya mtu mwenyewe kwanza, hicho cha kwanza. Alafu pili, vocal range ya mtu iko kubwa kiasi gani. Alafu pitch ya mtu, kwamba huyo mtu je, anapoimba nyimbo na kwa sababu tulikuwa tunampiga kinanda hapa ambaye ana cover. So huyo mtu je, anaweza kwenda kwenye key ambayo inaimbiwa au kinanda kinaenda kivyake naye anapita njia yake. Kwa hiyo kuna watu ambao wanafanya vizuri basi tu ni kwa sababu ya lack of confidence, anashindwa kutoa kile kitu ambacho angekitoa. Lakini unamwona kabisa huyu anahitaji tu kuelekezwa kidogo basi na anaweza. Sio kwamba wote wanaokuja wana hizo qualities zote, lakini kuna wale ambao unaona kabisa kuna future ndani ya huyu mtu na atafika mbali. Ila kuna wale ambao unajua kabisa huyu nitapambana, nitapambana, bado tutakuwa na safari ndefu. Lakini kuna wale ambao unaona kabisa huyu anafanya vizuri na kuna yule ambaye anafanya vizuri, lakini ukimpush zaidi forward atafanya vizuri zaidi alivyofanya.
Ni kitu gani ambacho unatamani ministers wetu wa hapa Tanzania wajifunze kutokana na experience ambayo umeipata in general kwenye swala la kuimba na vitu vingine kwa ujumla?
Kwanza ambacho mimi ninaona hapa kwetu watu wanahitaji zaidi, watu wengi kwanza hapa kwetu wako vizuri kwenye swala la kumtafuta Mungu. Hilo ni swala la kwanza, kukaa na Mungu vizuri. Lakini pia kitu kingine ambacho tuna lack hapa ni professionalism. Unajua huu ni mziki, na najua kila minister lengo lake tu sio mziki wake uishie Tanzania. Ana lengo la mziki wake uende worldwide, sasa uende nchi mbalimbali. So tunahitaji professionalism kwenye kila kitu, kwa sababu vitu vingi kama wanamziki we are step ahead kwenye namna ya arrangements and so, lakini bado kwa maministers wetu kuna vitu bado ambavyo tunaviintroduce pia kwao na wanavicatch up vizuri, ila inahitajika waongeze nguvu zaidi kujua mziki unavyoenda. Unajua kuna swala la La muziki kwa ministry na muziki pia kama business pia. Muziki pia ni business. Sawa, sasa kuna kitu ambacho ukikiweka tu kwenye namna ya huduma, alafu bado kuna vitu vingine havitofika. Maana ukiweka kwenye business pia utaweka pesa yako, na ndio maana watu wanapofanya live recording wanaingia gharama. Yes, wanagusa maisha ya watu kihuduma, ila pia ile miziki inapouza ina maana kwamba inaenda huko duniani na sehemu nyingine nyingi huko juu. Kwa hiyo mwisho wa siku zitafika sehemu mbali. Kwa hiyo ni kujua tu kwamba sawa, we are doing ministry, tunagusa maisha ya watu ya hapa na pale, lakini pia tuweke professionalism, kwa sababu Biblia inasemaje kwenye Zaburi 33 mstari wa 3 kwamba tufanye vitu kwa nini? Kwa ustadi. Kwa Mungu anapenda tufanye vitu kwa ustadi, sio tu tufanye kwa sababu tunamwimbia yeye basi nini bwana, mimi ninamtumikia Mungu peke yake. Tufanye kwa ustadi na professionalism inahitajika. Ndicho nilichojifunza kwa wenzetu, professionalism, alafu na kukeep time, kwa sababu sisi bado unakuta live recording imefanyika mwezi huu, nyimbo mwaka huu, nyimbo ya kwanza inakuja kutoka baada ya miezi 5 baadaye, ambacho kitu wenzetu hawakifanyi. Wanazingatia time, kwa sababu hicho kipindi kikipita utastruggle sana nyimbo yako kuipush watu waisikie. Yes.
Speaking of professionalism like what you said, tunaona nchi za wenzetu wakina watumishi wengine wa Mungu wa nje, Kirk Franklin kwa kuwataja, Naomi Raines, Maverick City na wengine wa nje, na wa hapa Africa, Ghana, ministers wa Ghana na Nigeria wamekuwa wakiwa nominated kwenye tuzo za muziki wa Injili huko kama Dove Awards, na wengine wamechukua Grammy mwaka jana na mwaka huu pia wamechukua Grammy. Kwa nini ministers wa Tanzania hawawezi kufika hizo level za kuchukua tuzo za kimataifa? Ina maana mziki wetu yani tuseme haufiki kwenye hiyo peak kama wengine, au mziki wetu unakosa ubora? I mean, huduma yetu hapa Tanzania ministers wanakosa ubora wa kucompete na ministers wa nje, imekaeje?
Mimi nachokiona kwanza, bado hatujatambulika huko duniani. Hicho ndicho cha kwanza ambacho hiyo ni boundary kubwa ambayo inatuzuia sisi kwenda kusikika huko nje. Kwa mfano hata ukienda mfano South Africa, ukitoka East Africa, Watanzania wengi ni wachache sana kusikilizwa nje ya East Africa. Labda kama mtu yuko nje ya nchi, maybe alikuwa Mtanzania anaishi kule, kwa hiyo anafahamu ma ministers wa hapa, ndipo anaposikiliza nyimbo zao. Lakini kwanza Tanzania kwenyewe bado hatuna hizo vitu zinazoitwa tuzo. Hiyo unajua tuzo sio tu kumpa mtu kwamba eti kumpa sifa, ni appreciation ya kile kitu ambacho mtu anakifanya. Kwa hiyo bado Tanzania hatuna hicho kitu. Sasa tunafikaje kule kama kwetu bado hatujaanza na hivyo vitu? Kwa hiyo hakuna tuzo ya mwanamuziki bora ambaye anafanya vizuri kwenye gospel, bado hazipo Tanzania. Yaani hazina uwanja mkubwa, yani hata hizi ambazo tunazisikia bado ziko chini sana, lakini hakuna. Na watu wanafanya vizuri, kuna watu ni waandishi wazuri na ni watumishi wa Mungu, kuna wanamuziki wazuri, lakini hawezi. Kwa hiyo kama kwetu bado tusitarajie kufika kule, maana hata wale wanavyoangalia vigezo vikubwa vya huyu mtu kwamba anafanya vizuri. Je, mna tuzo gani ya appreciation ambayo mmempa mtu? Ukija kuangalia Tanzania hamna. Kwa hiyo tutafikaje kule kabla hatujaanza hapa? Kwa mimi ninachokiona watu wanajitahidi kufanya vizuri, na sasa hivi mixing zinafanywa vizuri, wanamuziki wanafanya vizuri wote pamoja na ma ministers, lakini bado kwetu Tanzania hatuna hizo tuzo. Kwa hiyo itakuwa bado ni ngumu kufika kule. Lazima yes, Grammys au Billboard whatsoever, lakini mpaka tuamue sasa kuanzia hapa ku appreciate vya kwetu, tuwe na tuzo zetu za hapa hapa ku appreciate kazi za watu kuanzia wanamuziki na ma ministers pia, maana wote ni watumishi wa Mungu. Kwa hiyo tuanzie hapa, ndipo tutaweza kupiga step ya uko juu ya juu zaidi.
Mungu akubariki sana.
Asante sana.
We appreciate. Tulikuwa na moja kati ya majaji ambao wamepata nafasi ya kujudge kwenye hii audition ya Kohath Music kwa upande wa waimbaji. Catch us live kupitia social media platform zetu kwenye Instagram pamoja na YouTube at Pazia TV. Until next time, endelea kubaki na sisi, tutakujuza mengine ambayo yanaendelea kwenye hizo audition. God bless you. Have a nice time.